Vipi?
Poa.
Juzi sikukuona mpirani, ilikuwaje?
Yeah. Niko zangu tu nyumbani nimechill pale, nilikuwa nasikia uvivu wa kutoka, nikaona tu bora nikae zangu nyumbani. Ulienda?
Na wewe mimi nilienda, mpira ulikuwa na vibe.
We, wacha.
Palikuwa pazuri. Sasa
Natamani, sema ndio hivyo nilikuwa niko busy busy.
kwa bora hata nimekumbuka. Unamkumbuka yule kaka anaitwa nani mzungu? Mshamba.
Mshamba tena simkumbuke. Namkumbuka ndio. Amefanyaje?
Juzi nilimwona mpirani, yaani nilivyomuona Recho nilishtuka.
We.
Yaani kusema vile mpira wenyewe kaona mpira haufai.
Baada ya kuangalia pira unamwangalia mshamba. Najua hapo.
Yaani ninavyompenda yule kaka mimi hata sijielewi. Yaani sijielewi kabisa.
Hivi kwa nini tena maisha mpaka leo? Uje mwambie.
Nitaweza Recho mimi kumwambia unafikiria?
Mwambie, hebu toa ile imani kwamba sasa hivi sisi wabongo hatushindwa watoto wa kike, imani za huko tu Kiafrika tunashindwa kuwatongoza wanaume. Toa bwana hiyo. Wewe mfuate, mwambie, mwelezee hisia zako. Uone atakuelewa serious nakwambia.
Hata na mimi kweli, unajua ninachofia ni nini Recho? Mwanaume unaweza kweli ukawa unampenda mwanaume, lakini ile kitendo cha kumfuata na kumwambia unampenda, anaweza kaona mimi malaya.
Sasa shoga yangu hamna.
Kweli.
Kweli serious. Mbona watu wanafuata? Alafu siku hizi wewe ushasikia mwanaume gani ametongozwa akasema ana? Yupo uliomsikia wewe. Uka upo wa kwanza.
Recho unanidanganya wewe.
Kwa uzuri wako shoga yangu. Yuko kweli atachomoa anaanzaje?
Unanidanganya.
Mfuate kweli serious. Mimi nakushauri.
Sitaweza, sidhani kama nitaweza, sidhani.
Jikaze.
Yaani kwambia nilivyomuona pale kwenye mpira, nikajikuta ile vibe ya mpira imepotea. Na muangalia mwanzo mpaka mpira umeisha. Mpira umeisha, nataka nitoke nimfuate. Lakini nikawaza hata unaonaje yule kaka mimi, alafu namuona vile ni kijana fulani hivi. Yuko serious, mpole, alafu ana makampani kampani, yani ile hofu tu kwanza mimi inanipita.
Hata kama mfuate mwelezee hisia zako.
Rachel,
Ukiendelea kuchelewa hapo, atatongoza na wengine we haya. Mfuate mweleze.
nikwambie kitu. Nikuombe kitu.
Ah, kitu gani?
Mimi nataka unisaidie wewe. Kumweleza kama mimi nampenda. Na kweli yani niko serious Rachel. Rachel nisaidie wewe rafiki yangu, nakuomba.
Hey! Nataka poa rungu. Mimi nimfuate nikamwambie.
Mimi Rachel kuna shida gani?
Bwana mimi naona kweli, mimi ninavyoona. Ukimfuata wewe ukimwambia ndio ina maana zaidi kushinda mimi nikimwambia. Wewe ukimwambia utamueleza na zile feelings nini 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 nini. Mfuate umwambie.
Rachel mimi sitaweza. Sitaweza. Yaani yule kaka mimi, yani kila nikimuona moyo unavyoshtuka. Yaani confidence inapotea kabisa. Inapotea ila wewe kwa sababu wewe najua hauko kabisa na feeling naye. Mimi kwa sababu ni rafiki yako, nisaidie na zawadi yako Rachel, nitakupa zawadi. Yaani nikimpata yule kaka nakuambia ukweli, una zawadi yako. Nakuomba.
Zawadi gani? Au unanunulia gari nini?
Unajuaje? Mambo yako kukaa vizuri, unajuaje?
Usijali shoga yangu, hata kama isingekuwa zawadi, mimi ningekusaidia wewe, si kwangu.
Kweli Rachel.
Nitakusaidia.
Yaani serious yule kaka nampenda.
Nitaongea naye.
Namhitaji.
Nitajitahidi.
Sio kama nataka kwa ajili ya starehe wala. Yaani natamani awe mtu wangu. Kweli na malengo naye. Labda sijui yeye.
Shoga yangu na malengo siku hizi.
Na malengo na yule kaka kweli vile nampenda. Yaani nataka nikiwa naye, yaani nitulie naye yeye tu, sitaki mtu mwingine kwa kweli.
Basi iye, sema naye, mueleze.
Hata nielewa kweli.
Atakuelewa kwa sikuelewe.
Kweli Rachel, wewe usiku kanidanganya mimi nikajienda kujichoresha.
Wewe sema naye. Hivyo ukijiangalia ulivyokuwa mzuri, atakukatalia wapi? Ushasikia wapi mwanaume amefuatwa na mwanamke akasema eti hana katika dunia hii, eti kwamba eti nina baby, sijui nina mke wangu. Wewe ulisikia wapi?
Ila unajua kitu kimoja, mimi kweli naweza nikamfuata, nikamwambia kweli
Mfuate.
Sasa hizi.
ninavyompenda.
Sasa hizi.
Salama.
Mambo nipa.
Poa, vipi?
Naomba uende.
Rachel ni aje?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Ah, samahani, naweza nikaongea kidogo na shoga yako hapo?
Mimi?
Eh.
Anakuja.
Ah, nipo hapa.
Ah. Wewe shoga yangu, ukienda kamwambie kila kitu, ongea naye maliza.
Yesu wangu, nitaweza kweli? Oh.
Kaongea naye mwambie sawa, sasa shoga yangu, ongea naye mwambie, mweleze kila kitu sawa. Nenda nenda. Nishuhudie mimi jamani, shoga yangu sasa kubaliwe tu. Ule uboboa wangu.
Nifa, mambo mzima?
Poa, vipi? Sawa.
Kwema kabisa.
Kabisa.
Ah, aisee. Ah, naona uko na shoga yako hapo. Mlikuwa mpiga piga story nini? Ah, sasa mimi bwana, kuna shida moja nilikuwa nisaidie.
Sawa.
Hmm?
Nakusikiliza.
Utaweza kweli?
Shida gani? Mbona unanishtua?
Ah, yani umemwona Recho yule shoga yako, ndio yule.
Rafiki yangu.
Unajua nimezoeana naye sana, yani sana, yani wewe mwenyewe nahisi utakuwa unafahamu. Yani tumezoeana kiasi cha kwamba mpaka kuna muda inakuwa kama mtu na dada yake, kama mtu na besti yake, yani imepitiliza. Sasa mimi yani kuna kitu ambacho naamini wewe unaweza ukanisaidia, mimi siwezi kukifanya.
Kitu gani?
Mimi namtaka. Namtaka Recho.
Unamtaka Rachel?
Yani nimemuelewa sana. Yani unajua the way jinsi ambavyo tunakaa, tunavyopiga story, tunavyobadilishana labda sehemu hizi. Yani kuna muda mwingine yani namuona kama mtu fulani hivi ambaye na uhakika nikikaa naye tunaweza tukatengeneza familia nzuri sana. Na kitu ambacho kinachoendelea mimi sitaki kumchezea. Sio, unanielewa? Yani mimi sitaki kumchezea shoga yako. Yani nimetokea kumuelewa kinyama, ila naogopa sasa nikimwambia yeye anaweza akanichukulia kama mimi mtu fulani hivi ambaye labda na vipi? Yani na wasiwasi anaweza akanichukulia kama mtu fulani hivi mieyusho, au labda mtu ambaye hana hisia, yani anaweza akaniona kama namtania, lakini
Ishia hapo. Okay. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Nitakusaidia.
utanisaidia. Yani kitu ambacho mimi nahitaji unifanyie mpango ili mimi niweze kuwa na Recho. Yani mimi Recho nataka nimuoe, nataka awe mke wangu. Yani mimi sina mpango kabisa wa kumchezea, ndio maana nikasema bora nikupate wewe shoga yake. Wewe shoga yake unaweza ukanisaidia kuongea naye, alafu
Mapenzi yanauma we.
vipi? Mbona unalia? Eh? Eti. Mbona unalia? Shida nini?
Hamna.
Eh?
Hamna. Ni najisikia furaha kuhusiana na habari za Rachel ulivyoniambia. Na yaani naona raha kusikia rafiki yangu hatimaye anapata mwanaume anayempenda.
Sasa mimi mbona unalia hivyo umenishtua kidogo, nikasema labda hujapenda kwamba mimi kuwa na Recho au labda kuna kitu nimekuboa eh? Eh?
Hamna. Yaani sijatarajia kama ungeniita ungeniambia maneno kama hayo. Maneno mazuri sana sana.
I
Nimefurahi sana. Rachel hatimaye anapata mwanaume anayempenda.
basi yani kama umefurahi mpaka kiasi cha kwamba hivyo machozi yametoka.
Nasikia furaha kwa ajili yake.
I say, najua hiyo kazi haitakuwa na nio nzito, itakuwa kazi rahisi tu. Yani utaenda kumuelewesha vizuri. Sasa sikiza nikwambie Nifa. Yani mimi kitu ambacho nashukuru cha kwanza ni kwamba wewe umekubali kunisaidia katika hili. Lakini mimi nakuhakikishia sitokuja nini muumize Recho. Yani sitokuja nimlize wala sitokuja nimuumize. Yani mimi ninaoa afu unakaa pembeni pale, yani hiyo siku mzee kama naiona. Sasa sikiza, kuna sehemu nilikuwa naenda hivi. Utanipa basi majibu baadaye, namba yangu si unayo? Eh?
Okay, sawa.
Haya, poa basi baadaye. Asante.
Ah, kweli.
Haya.
Mbona wanipa wakati mgumu, nifanyeje? Ndege wangu yeah. Na kutuma nenda nenda, kamwambie nampenda Honeybee, yeah.
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you up off the floor.
Niambie basi, niambie, mbona unalia? Nini shida eti? Eh? Amfanyaje?
Rachel.
Niambie basi, mbona unanitia wasiwasi? Niambie basi shida yako ni nini? Ana nini? Ana nini? Niambie basi ana nini? Eh? Unaweza niambie. Mr. Please basi niambie. Anafanyaje? Ana nini? Eh?
Anakutaka wewe.
Anataka nini?
Anakupenda wewe hapo.